Pengine ungekwenda ubavuni kwa Manula, lakini haijawa hivyo. Kwa hiyo unagundua ni tofauti kidogo, japo sisi kama team tunaona tuna kitu tunaweza kukibuild. Nadhani tumetoka kwenye kuondoa ile timu yenye watu kufikiria dhana kubwa. Walipata ushindi Simba hapa goli 5, au sio? Walipata ushindi goli 3 hapa. Leo wamepata goli 1. Pengine mchezo unaofuata wasipate goli lolote tena kwetu. Inawezekana, na nadhani watakuwa kuna kitu wanakwenda sasa tumewapa homework. Simba tumewapa homework. Wakafikirie upya juu ya kwenda kukutana na timu zenye approach kama za kwetu. Geita Gold sio timu unaoenda kwenda kucheza nayo kaibeza. Ni timu ambayo ina kila kitu na inaweza kufanya jambo lolote ndani ya uwanja.
Pengine kuna faida ambayo mmeipata kupunguza ugumu wa mchezo kwenye kile ambacho Simba walikipata kwenye mchezo uliopita, sare, lakini pia malalamiko yakawa ni mengi sana. Kuna advantage yote ambayo labda leo mmeishi nayo kwa huu ushindi mwembamba ambao Simba wameupata?
Kwetu sisi hatuoni kama tumepata advantage yoyote. Fair game tu, mengine ya uwanjani huwa hatupendi kuyazungumza kwa sababu mara nyingi yanatokea, na tunachokiamini football ikimalizika, fair inakuwa imekamilika, matokeo yakiwa best kwa upande wako unakuwa na mengi ya kuzungumza, yakiwa lose unakubali na unajifunza pia. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona mchezo wa leo umekuwa mchezo ambao tunakwenda kutengeneza falsafa mpya. Tunakwenda kucheza na Azam. Mchezo unaofuata. Timu inaondoka jioni ya leo kuelekea Dar es Salaam kwenda kucheza na Azam. Baada ya mchezo wa Azam tunarudi nyumbani kucheza michezo mitatu. Tuna michezo 16 kwenye ligi iliyobakia. Ili kukamilisha idadi ya michezo ambayo tunapaswa kuicheza, nikuhakikishie katika zile nafasi 4 za juu, jina Geita Gold utaliona pale.
Zile nne za juu
Pale wajipange wao, watajuana nani wanatoana pale.
ambazo kwa sasa yupo Yanga, yupo Azam, yupo Simba.
Yani wao wajichague wao nani atatoka pale, ila sisi tutakaa pale kwenye nafasi zile 4 za juu. Hilo nakuhakikishia. Mwisho wa msimamo utanipigia simu, utaniambia Samuel Dida ulizungumza ukweli na hilo limetokea.
Mnajiona mko na huo uwezo?
Tuna kila kitu. Tuna kila kitu. Klabu ina kila kitu. Kwa nini tusiende nafasi 4 za juu? Tuna kila kitu.
Tumalize na kitu kimoja. Kuna dhana ambayo imejengeka kwamba watu wanajiuliza kama Geita wangekuwa wanacheza hivi ambavyo wanacheza dhidi ya timu kama Simba, inawezekana wasingekuwa kwenye nafasi ambayo mpaka hivi sasa wapo. Kinawajia nini kichwani pale ambako mnasikia comments kama hizo kwa mashabiki?
Vitu huwa vinabadilika. Yaani kila mtu ukiwa unacheza na timu kubwa, watu wanaona ni kama umetengeneza kukamia hivi.
Kamia hiyo.
Yaani sasa sijui hawataki tucheze nao au wanataka vipi. No, ikiwa Premier League mtu yoyote unaweza kukutana naye sehemu yoyote bila kujali ni level gani, kwa sababu wote mko kwenye Premier League. Maana yake mnaweza kucheza kwenye level zile zile za kiushindani. Kinachobadilika ni approach. Hauwezi kwenda kucheza na timu fulani una approach ile ile, ukabadilika ukaenda kucheza timu nyingine uka na approach ile ile. Kuna vitu vinabadilika. Kwa hiyo vikibadilika vinakufanya pia mchezo ubadilike kutokana na game tension yenyewe.
Wala sio vitu vingine.
Wala sio vitu vingine.
Kwamba kukamia,
Vitu hivyo hakuna. Ingekuwa kamia tumepata matokeo kwenye michezo migumu. Huu mchezo ulikuwa mwepesi. Mchezo mgumu tuliocheza ulikuwa mchezo na Namungo.
yani kati ya ile game na Namungo na hii ilikuwa nyepesi kuliko hiyo iliyopita.
Hii ilikuwa nyepesi kuliko na Namungo.
Unamaanisha kitu na uko serious?
Dennis Kitambi alikuwa Namungo.
Ndio, anawajua, uko sahihi kabisa.
Yuko kwetu. Ngoja nikwambie kitu. Ile ndio ilikuwa mechi ngumu kuliko hii. Hii kwetu haijawa ngumu kwa sababu tulikuwa vitu vyote walivyokuwa wanakwenda kuvifanya tulivifanyia mazoezi. Technical bench wali approach nzuri na vimefanikiwa. Hakuna leo nikwambie, kama unafuatilia takwimu zinawapa nafasi Simba, magoli yao katika mechi zao zaidi ya 4 ambazo wamezipata, zote wamezipata kwa mipira iliyokufa.
Uko sahihi.
Na ndio maana ukiangalia uwezo mdogo wa kupata magoli kwenye
Ni kauli zake kabla ya mchezo, hasa kuziendea mechi kubwa hizi kama dhidi ya Simba, pengine zinakuwa ngumu mno na kujiamini. Wewe umeliona
Mwalimu ana mbinu zake na anazungumza game.
kwa nini fair?
Commitment ya timu ilikuwa kubwa sana. Ukiangalia namna ambavyo matokeo yametokea kwetu sisi hayajatupa tulichokuwa tumekidhamiria kutoka ndani ya nafsi, lakini ukweli ni kwamba ukiangalia namna ambavyo timu imeperform unagundua kuna kitu kipo na tunaweza kuyafikia malengo yetu licha ya kwamba mchezo wa leo haujawa na matokeo kwa upande wetu.
Kipi kilikuwa bora sana na kipi kilikuwa si kizuri kuwafanya muondoke na alama tatu?
Faida pekee ambayo wameipata Simba ni kwa sababu wamekuwa na mechi rhythm nzuri. Huu ni mchezo wao zaidi ya mchezo wa 4 wanacheza, ukiachilia michezo ya Mapinduzi. Lakini sisi tumekuwa nje ya pitch kidogo kwa wala zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo huu ndo mchezo wetu wa kwanza tunacheza kwenye ligi, lakini pia ndo rhythm tunalitafuta. Kwa hiyo ukiangalia unapokuwa uko pre-season au unapojiandaa, unapocheza mechi za kirafiki ni tofauti unapocheza mechi za ligi, sababu approach ni tofauti. Lakini ukiangalia kufungwa goli moja kwetu sisi inatupa ishara kwamba kuna kitu kipo kinajengeka na tunaweza kufanya vizuri zaidi baada ya mchezo huu.
Tamaa ya kuona kama mngeweza kufanya vizuri kabla ya mchezo mlitoa wapi, licha ya ubora ambao Simba wako nao na faida ambayo pia hapo umeitaja kwamba leo imekuwa favored zaidi kwa upande wao?
Mwenyewe umeona football, Simba wamejitafuta, Simba wametafuta. Walikuja wakidhani wangeweza kuchukua matokeo kirahisi sana kwa namna ambavyo wamezoea, lakini namna ambavyo tumejijenga sasa hivi chini ya mwalimu Dennis Kitambi, commitment ya wachezaji imebadilika, management tumebadilisha baadhi ya vitu, maingizo ya wachezaji watano leo hayaja tu disappoint, yani hayaja tuvurugia kile ambacho tulikuwa tunakifikiria. Umeona uwezo wa Mwijage, umeona uwezo wa Kapela, umeona uwezo wa Sadun, lakini pia umeona namna ambavyo maingizo yalikuwa yamefanyika kutengeneza approach nzuri. Kwa hiyo kwetu sisi tunaamini kama ingekuwa tu ni matokeo ambayo yangeweza kuamliwa leo, sisi technical game imekuwa bora zaidi kwetu kuliko hata Simba. Simba ni zaidi ya goli moja umepata, lakini kiufundi leo sisi tumefanya bora zaidi kuliko wao.
Inawezekana ni mchezaji gani ambaye alikuwa anakuweka na pressure zaidi wakati ukiwa jukwani, kwa maana mchezaji wa Simba ambaye ni kama alikuwa anakufanya uwe na pressure zaidi pale ambako Simba wanalielekea lango la Geita?
Simba bwana sasa hivi kawaida bwana, pressure hamna. Naona wachezaji wote wako kwenye level tu za kawaida. Sioni kama kulikuwa kuna utofauti, japo maturity ya wachezaji wao yametengeneza utofauti kidogo kwenye namna hata goli lilivyopatikana. Wamefunga goli jepesi ambalo sio ambalo sisi tulidhani tungeweza kufungwa kwa mtindo ule. Kwa hiyo unagundua ni maturity kidogo, kuna vitu vinaweza kubadilika anytime, lakini kwa ufupi tulikuwa tuna nafasi zaidi ya kuhandle huu mchezo mpaka mpira ukamalizika, tofauti na namna ambavyo mashabiki walifikiria.
Ukizungumzia finishing ya Babacar Sarr ambaye ndo amefunga bao pekee kwenye mchezo wa leo, kipi kinakujia kichwani kwenye ubora wake, lakini pia na kile ambacho mabeki wako walikuwa wanajaribu kukifanya kuepusha lile goli?
Ya, ndio maana narudia, alichokifanya ni first touch tu. Kuna maeneo ufanyi vingi, unafanya first touch unamaliza shughuli. Hakuwa na vitu vingi, afanya first touch imekwenda kambani. Vile vile tungeweza kuiona first touch ile kwa first half kwa Edmund John, lakini first touch ile tungeweza kuiona kwa Mwijage wakati mpigwa mpira mmoja pale, alikuwa anakwenda anagonga mara moja.